Omondi. The death toll in the Kijabe Mai Mahiu tragedy has risen to 48 after two more bodies were recovered on day two of the search and rescue operation in the area. The number of persons missing has also shot up to 84, with the military expected to join the operation from tomorrow on orders of President William Ruto, who visited the area today. And as Ken Gashohi reports, families are in a desperate search for their missing loved ones.
Kamushira village in Mai Mahiu remains in ruins after the Monday morning flash floods tragedy. These boulders and massive trees washed here now dotting what was until 2 days ago promising farmlands with magnificent homes. For nearly 36 hours, Jane Nyambura and her four children remained trapped inside her flooded house until they were rescued Tuesday.
Vile maji ilikuja kwenda kutoka, tukaona inakuja, hatukuwa na kujiokoa, lakini tukapumzika tu. Mungu ni mwema, alitulinda mpaka wakati tumefika sasa, tukapata nyinyi mkatusaidia.
Tabitha Wanja and her sister Virginia Wamaitha are among the survivors. They, however, fear that they may have lost 8 relatives, 4 among whom have been identified in the morgue, with Wamaitha's 7-month-old daughter among 4 others who are still missing.
Watu wanne wako mochari, sijapata wawili, sijapata wanne. Na si watoto wa sister yangu, mmoja ako na wawili, huyo mwingine ako na wawili, huyo mwingine ako na mmoja, brother yangu ako na mmoja. Sasa nimeruhusu watu wazima wawili na watoto sita.
Niliokolewa huko chini Mogas na mama yangu na mtoto wangu wanne, akashika kimuti akaokolewa. Sasa jana ndivyo hao wengine wanne walipatikana wakuwa maiti pamoja na katoto kangu. Nilikuwa na katoto kadogo ka miezi 7.
Officers from the National Youth Service, NYS, and the Kenya Red Cross resumed the search, but the operation was not easy due to the weight of the obstacles, a vast search area, and lack of equipment.
Ile kubwa tuko nayo ni kwamba hatuna vifaa vya kufanyia kazi. Tunahitaji kama ni machines ambazo zinaweza kutuokotea hii nini, mawe. Kuna mawe ambayo yamelala na pahali yamelala kulikuwa na nyumba. Sasa hatujui kama kuna watu wako huko chini na tunawatafuta, na at the same time kuna visiki vingi sana ya miti.
Tunakosa tu vitu kidogo sana kama power saw, kama sasa miti kama hizi unaona hapa tunatoa, tumeona hata tunajaribu at least tunashika gari yenye tumekuja nayo, tunajaribu kuvuruta hiyo mti iondoke ndio tutoe mtu ndani ya miti.
At around noon, they managed to recover the body of a middle-aged man who was covered by massive trees and identified as one who had been swept from his home a kilometer upstream.
Nikaona ng'ombe ilikuwa imelala hapo, imekufia hapo. Nikaona kuna foots, yani inaitwa mguu. Nikashindwa hiyo mguu ilikuwa ya ng'ombe. Nikushibua shibua tu nikaona vidole, nikajua ai, hapa hakuna ng'ombe inaweza kuwa na vidole tatu. Nikaona pana, hii ni mtu.
By the close of the exercise, 2 more bodies had been recovered, bringing the total number of fatalities to 48. The number of missing persons, however, rose to 84.
Here at Mai Mahiu, we have registered a total number of 293 displaced people. We have also recorded 84 missing persons. The number of positively identified bodies is now standing at 34.
The search operation continues tomorrow with the military expected to join. Ken Gashuhi, KTN News.
Meanwhile, President William Ruto today visited victims of the Mai Mahiu flood tragedy.